Naam, hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC Yaliyomo. Tunaangazia mifumo ya utendakazi ya kampuni za Kiafrika zinazokuwa kwa kasi na kuvutia uwekezaji. Baadaye Nigeria shinikiza kulipwa fedha za kuimarisha hali ya maisha kwa wakulima wake wa zao la kakao. Na kisha bandari kubwa kabisa duniani la mji wa Shanghai la jizatiti kuanza shughuli upya licha ya kukumbwa na maambukizi makuu ya COVID-19. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya, twende kazi. Barabara, masalam na karibu katika toleo la leo, makala yanaangazia habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Ni Telidas Mwashigadi. Rais wa awamu ya tatu wa Kenya Mwai Kibaki ameaga dunia. Akitangaza kifo chake, Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta ametangaza kipindi cha maombolezo ikiwa ni pamoja na kupeperushwa kwa bendera nusu mlingoti hadi mazishi yake yafanyike. Katika hotuba ya televisheni kutoka Ikulu Nairobi, Rais Kenyatta alimtaja Kibaki kama mchumi, mshauri, mdadisi, mahiri, rafiki wa dhati na kiongozi ambaye michango yake ya katika Wizara ya Fedha na kama makamu wa rais wa Kenya ilishuhudia uchumi wa nchi kukua kwa kasi. Kibaki amefariki akiwa na miaka 90. Tusonge mbele. Kuna shinikizo zaidi kwa wazalishaji barani Afrika kuanzisha kampuni ambayo itakuwa na kwa kasi na kuhitimu ama kutumia thamani ya zaidi ya dola bilioni 1, lakini kwa gharama gani? Na katika miaka hivi karibuni kampuni nyingi zilizoanzishwa hapa barani zimeafikia thamani ya dola bilioni 1 kutokana na michango iliyofanyika, ikiwa na ahadi za fedha hizo kutumika katika upanuzi na kuongeza minyororo ya makampuni hayo Afrika. Mfano, kampuni ya miamala ya Flutterwave ilikuwa kutoka thamani ya dola milioni 5 hadi dola milioni 55 kati ya mwaka 2018 na mwaka 2019, lengo lake ikiwa na vibali vya leseni katika nchi sita. Ilikuwa izalishe faida ya nusu bilioni ifikapo mwaka 2025. Hata hivyo, mengi ya makampuni haya muda mfupi baada ya kuandikisha matokeo chanya yanakumbwa na kashfa sawa na ubadhirifu wa fedha, ripoti za shughuli ya biashara ambazo si za ukweli, miongoni mwa masuala mengine. Na kampuni ya mauzo ya Jumia inayotajwa kuwa Amazon hapa barani Afrika ilifunga shughuli zake katika nchi ya Rwanda, Tanzania na Cameroon mwaka 2020 baada ya kuorodheshwa katika soko la hisa Marekani. Na vile vile Zipline ambayo ni kampuni ya ndege ndogo zisizo na rubani ilishutumiwa kwa madai ya kujihusisha katika hongo na ufisadi. Awali nimezungumza na Robert Ochieng, mkurugenzi mtendaji wa Abojan Investment. Nilianza kwa kumuuliza taswira ya mazingira inajitokeza kuendesha kampuni zinazochipukia Afrika, haswa wakati zinapokumbwa na kashfa mbalimbali. Tumsikize.
Ukiangalia kwa any ecosystem na jinsi ilivyokuwa kitambo ni kuwa kwa bara ya Afrika kulikuwa na ile kitu inaitwa apprenticeship. So apprenticeship ilikuwa inasaidia wale wenye ni wachanga wanaweza kusaidiwa na wenye wamekomaa. Na kwa sasa naweza sema kuna gap kwa sababu hao mavijana ambao wanaanza hizi makampuni wanaangalia sana upande wa nasema Amerika. So na hiyo inaleta ile hitilafu ya kwamba ile mawaidha ambayo wanapata kutoka huko haiwezi fanya jinsi ilivyo ukiingia hapa bara ya Afrika. Na pia wanafanya vitu kwa upesi sana. So naweza sema kama labda haujaipata shilingi milioni 5 kwa siku moja na ukuja ukaona uko na milioni 100, kwa kawaida itakuwa ngumu kidogo kuweza kuadjust. So naweza sema hiyo inaweza kuathiri jinsi ambavyo wanakuwa, yani lifestyle yao, na pia kuzoea, kwa sababu ukiangalia bara ya Afrika, ukianza biashara mara nyingi inakuwaga ni vile unafanya kazi mzuri, watu wengi wanakuja wanaambia wengine, so inakuwa tu polepole, ile inaitwa organic growth.
Na Ochieng, ni mafunzo gani tunayoweza kujifunza kuhusu swala zima la usimamizi wa makampuni kama haya?
Yeah, ile kitu inaweza sema ukiangalia kwa mfano Afrika Kusini, Nigeria na hata Kenya, kuna zile makampuni zimefanya vizuri.
Unaweza sema kuna Equity, benki ya Equity. Ukienda Nigeria kuna Guaranty Trust Bank ama GTCO sahi. Ukienda pia Afrika Kusini kuna zile makampuni zimefanya vizuri. So kunafaa kuwa na hiyo handshake, kwa sababu na feel vile kuna hiyo gap, ndio kwa sababu hawa mavijana wanaenda kutafuta mawaidha ya watu ambao wako bara ya Afrika, na wakikuja huku hiyo mambo haingii vizuri huku na haitakuwa mzuri kwa bara ya Afrika. Kwa hivyo Waafrika wenyewe wanafaa kuona wale wenye wamehitimu kwa biashara wapate jinsi ya kusaidia wenye wanakuja, hata kama pesa inatoka kutoka bara zingine.
Kwa sasa tupe macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Serikali huko Tanzania imeanza rasmi mipango ya kutoza kodi kwa biashara zinazoendeshwa kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya makubaliano kati ya mamlaka ya kodi na forodha ya Tanzania TRA na Meta, kampuni ya Marekani inayomiliki mtandao wa Facebook. Mwaka jana Tanzania ilidokeza kuwa itatafuta njia za kutoza kodi kwa makampuni ya teknolojia yanayofanya kazi nchini humo bila ya kulipa kodi. Alafu kampuni ya kutiririsha filamu kutoka Marekani Netflix imesema kuwa huenda ikaanza kuanzisha matangazo ya mauzo ili kuongeza faida zake. Hatua hii inatokana na kupoteza watazamaji wengi na baadhi ya wateja kutumia akaunti moja ili kupata huduma hiyo. Hisa za Netflix wiki hii zimeshuka kwa asilimia 35 na kupelekea kampuni hiyo kupoteza dola bilioni 50 ya thamani yake. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC itakaangazia hivi punde Nigeria shinikiza kulipwa fedha za kuimarisha hali ya maisha kwa wakulima wake wa zao la kakao. Tusonge mbele. Mataifa ya Afrika ambayo ni wazalishaji na wauzaji wa kakao wanatarajiwa kushuhudia wakati mgumu mwaka huu kutokana na athari za vita vya Urusi na Ukraine ambavyo vimeathiri uchumi wa bara Ulaya, soko kuu la zao la kakao. Hata hivyo, hatua ya Nigeria kujiunga na kundi la mataifa ya Afrika yanayopigia debe kuongezwa kwa mapato ya wakulima huenda ikaleta afueni kwa mataifa hayo. Licha ya 70% ya zao la kakao duniani kukuzwa barani Afrika, wakulima hupata 6% tu ya bei inayotozwa wateja wa chokoleti. Nigeria ni mzalishaji wa nne wa kakao ikichangia 6.5% ya uzalishaji wa kimataifa, huku ikiwa na wakulima wadogo wapatao 300,000 kulingana na serikali ya takwimu za serikali. Ivory Coast na Ghana tayari wanatoza dola 400 kwa kila tani ya kakao kama tozo la kuimarisha mapato kwa wakulima. Tumewauliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora, je, ni hatua gani zinazofaa kuchukuliwa ili kuhakikisha wakulima wa kakao barani Afrika wanapata kipato bora kutokana na mazao yao? Tusikize njuga zao.
Kuongeza uzalishaji wenye tija, kwa maana ya kwamba mkulima aweze kulima kwa kuangalia uhitaji wa soko, lakini pia aweze kulima kilimo ambacho kinazingatia kanuni bora za kilimo cha kokoa ili aweze kuzalisha kwa wingi zaidi, lakini pia kuwe na uhakika wa upatikanaji wa fedha. Maanake ni kwamba huyu mkulima anapokuwa anataka kukopa fedha au kupata fedha kwa ajili ya kujisaidia kwenye kununua miche, kununua madawa, iweze kumsaidia, awe na uhakika wa kupata hivi vitu.
Tuangazie masuala matatu yanayowezesha mkulima mdogo kunawiri kibiashara. Ya kwanza ni ukulima wa kiteknolojia. Ya pili, kuwezesha mkulima wa kakao kupata fedha. Ya tatu, kuwezesha mkulima kupata nafasi ya kuingia kwa soko mpya Afrika mzima.
Awali nimezungumza na Gabriel Mwang'onda ambaye ni mchambuzi wa uchumi. Nilianza kwa kumuuliza wakulima wanawezaje kufaidika na muungano huu licha ya kuwa changamoto iliyokumba sekta hii ni kutokuwa na bei nafuu ya mauzo.
Kwa sasa value chain ya kokoa yote iko Switzerland. So Nigeria ikiingia, nadhani wa Kiswahili wanasema umoja ni nguvu.
Na Mtanzania pia ni mzalishaji wa kakao. Je, unadhani ni hatua ambayo pia wao wanapaswa kuchukua iliyochukuliwa na Nigeria?
Naam, lakini ukiangalia katika wazalishaji wakubwa Tanzania ni inazalisha kidogo sana, takriban tani 6,500, wakati nchi nilizozitaja hapo awali zinazalisha zaidi ya milioni ya matani ya kokoa. Kama Ghana na Ivory Coast ndo zinaongoza duniani. Yani hizo nchi mbili zinatengeneza zaidi ya 60% ya kokoa zote za dunia nzima.
Na kwa kifupi zaidi, soko huru la AfCFTA unahisi linafaa lifanye nini ili kuweza kuangazia swala zima la kuongeza thamani kwa zao la kakao sawa na kupata faida, hasa tukiangazia zaidi kwa wakulima?
Kwenye hili issue ya kokoa hapa ni kwamba unakuta uzalishaji wa kokoa ni mkubwa West Africa, lakini unahitaji labda kuwa na maziwa ya kutosha kuweza kutengeneza chocolate. Lakini Afrika Mashariki tunazalisha maziwa mengi zaidi. Kwa hiyo Africa Free Continental Trade Agreement ikiweza kusaidia infrastructure zikatengenezwa vizuri kwa maana ya mabarabara, tunaweza tukawa tuna complement each other kwa maana ya kufanya kazi kwa pamoja. Wao wanatoa kokoa, sisi tunatoa maziwa.
Tuvuke boda. Katika kipindi cha mfungo wa Ramadhani visiwani Zanzibar, Tanzania, kuna miongozo ya kidini na sheria zilizowekwa na serikali ambazo zinaelekeza wakazi kuhusu marufuku ya kula chakula hadharani wakati wote wa mfungo, pamoja na maeneo ya kuuza vyakula kutakiwa kutoruhusu wateja kula ndani ya migahawa yao, bali kuwapakia chakula na kwenda kula majumbani yao. Licha ya haya yote, bado chakula kinapatikana kwa wingi katika mida ambayo inakubaliana, yani mida ya kufuturu. Mwandishi wa BBC Egan Sala anataarifu.
Migahawa michache iliyosalia wazi nayo inatoa huduma kwa kuzingatia masharti maalum.
Haturuhusiwi kulisha watu kwa table service. Kwa hivyo tunaruhusu tu wageni wakuja wafanye ile take away service. Wanakuja tunawafungia, wanaangalia baadhi ya vyakula ambavyo wanavyotaka, alafu tunawafungia, wanaenda kula kwa mahoteli zao ama kwa manyumba zao.
Kwa wakazi na wageni, kipindi hiki kina changamoto zake.
Inapofikia kipindi cha Ramadhani, tunapokaribia ule mwezi, tunaanza kuziandaa akili zetu. Hata wakati mwingine tunataniana kwamba sasa tujiandae kupungua kidogo, kwa sababu hatuwezi kula kama kawaida. Na mara nyingi kweli tunajipata tunakula mlo mmoja.
Kutokana na namba ya Wazanzibari wengi wanafunga mwezi wa Ramadhani, wameamua kuchukua break mwezi mzima, ni saa kusema likizo kwa wao, kwa sababu watu waliokuwa wengi wanafunga. Kwa local business inakuwa ina drop.
Asilimia kubwa ya migahawa imefungwa, lakini pia suala la mavazi nalo linatazamwa kwa karibu. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inasema jambo hili linafanywa kwa uangalifu mkubwa ili kuepusha kusigana.
Kuna hiyo miongozo hasa masuala ya kula hadharani, masuala ya mavazi, ili wanaofunga na wanaokuja tusitokee tuseme kama mkwaruzano wa namna fulani utakaosababisha pengine wanaofunga na wao na wale wageni ukawa kuna tofauti yoyote ambayo inawezekana ikatokea kwa ujumla.
Tukunje jamvi. Ni Linus Mwashigadi, Majaliwa.